Jina lako najua unaitwa Jini Tuda, kutoka katika rasi za kifalme za kijini katika mji wa Jide. Umefuata nini kwangu?
Ajabu. Najua macho yako fika hayana uwezo wa kuona. Sasa hapa najiuliza na kushangaa, umejuaje kama niko nyuma yako?
Nina uwezo wa kuona zaidi ya wanaoona, lakini pia nina uwezo wa kusikia zaidi ya wanaosikia. Wewe niambie tu umefuata nini kwangu?
Najua macho yako yana uwezo wa kuona visivyoonekana, ila vinavyoonekana macho yako hayana uwezo wa kuviona. Nimekuja hapa kukusaidia, sina nia mbaya na wewe.
Tuda, hakuna ukaribu wa mbuzi na nyasi. Sihitaji msaada wako.
Acha ubishi. Lengo langu mimi ni kusaidia, na wala mimi sipo kama hao unaofikiria. Sawa, utanitafuta.
Jini Tuda, wamekutuma wewe sasa hivi eh? Haya, karibu.
Binadamu sio malaika, kukosea ameumbiwa. Hili nalo litapita, moyo wangu utazoea. Kosa moja lisivunje ndoa, minazidisha mwenzangu natoa. Familia umeibomoa, umekuwa bubu hutaki kuongea. Mama we.
Batul Ahad. Batul Ahad.
Unachokifanya sicho nilichokuagiza. Kwa nini unachukua muda mrefu unashindwa kufanya maamuzi?
Ni kweli mkuu, lakini nilichogundua yule binadamu ni mwema sana, na sidhani kama anastahili hiki tunachomfanyia.
Katika mgongo wa ardhi hakuna mwanadamu mwema. Huruma yako itakuja kusababisha matatizo makubwa kwetu.
Lakini yule ni mwema kwa mtazamo wangu.
Hivi umesahau makubaliano yetu? Umesahau wanadamu wametufanya nini sisi? Hayo yote uyafikirii? Tuda, uko tayari kupotea kwa sababu ya mwanadamu yule? Au uko tayari kuona ngome yetu inakufa, ngome yetu inasambaratika kwa sababu ya mwanadamu? Mwanadamu ana wema gani kwetu sisi? Unadhani kwa nini Mwenyezi Mungu aliamua kuficha wasiweze kutuona, ila hali sisi tunawaona?
Yule ni mtu wa ajabu sana.
Sababu kama wangekuwa wanatuona wangetufanyia vitu vikubwa zaidi hivi ambavyo wanatufanyia. Hakuna mwanadamu mwema katika jini, na wala hakuna mwanadamu mwenye ufalme mbele ya jini.
Pole shujaa wangu.
Asante mama.
Hakuna fainali mwanangu ambayo haina mazoezi. Nakusihi sana usikate tamaa. Hivi vita utashinda. Je, alikudhuru?
Hapana, hakufanikiwa kufanya chochote kile, lakini amekuwa akinisumbua sana na kunifuatilia mara kwa mara. Sijui hata anahitaji nini. Mama,
Abe mwanangu.
nilikuwa na maswali matatu nahitaji kukuuliza.
Kuwa huru mwanangu kuniuliza chochote.
Asante mama, kiukweli nafurahi sana na mara zote umekuwa ukinipambania katika furaha yangu, basi najisikia amani sana.
Usijali mwanangu, tuko pamoja.
Kwani dada Zuhura yupo?
Zura yupo na anakusikiliza kakake.
Swali la kwanza, hivi vita ya kuku na mwewe chanzo chake ni nini? Lakini swali la pili, kwa nini mbwa akimwona chatu anajipeleka mwenyewe mawindoni?
Na swali la tatu, mama, kwani mimi ni nani? Na kwa nini sikumbuki utoto wangu? Ni hayo tu mama yangu.
Mwanangu, umeniuliza maswali yote matatu, una haki ya msingi ya kujua kila kitu. Lakini naomba tu nikuambie mwanangu, hata chakula kizuri unavyokiandaa lazima uwe na muda. Hebu nipe muda wa kujibu hayo maswali yako.
Nitashukuru mama, lakini samani kama nitakuwa nimekuuzi eh?
Hapana mwanangu, una haki ya kuniuliza chochote. Sawa babangu?
Kaka, muda wa mazoezi ushafika.
Naam.
Twende Luiga ukafanye mazoezi.
Ha. Basi mimi nilishasahau kabisa na hayo mazoezi yenyewe.
Mimi nijua tu ushasahau.
Ndio maana nakupenda mdogo wangu. Yaani nilishasahau kabisa.
Kweli kabisa. Ai.
Basi sawa mama.
Abe babangu.
Ah, hata basi nilishasahau. Mama. Ah, basi ngoja tukuache.
Sawa mwanangu.
Ah.
Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa ya mapenzi haijawahi kueleweka. Nahangaika kukutafuta, hivi wapi umefichwa we? Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa ya mapenzi haijawahi kueleweka. Nahangaika kukutafuta, hivi wapi umefichwa we?
Kaka, mbona umesita? Twende.
Matutu, kwa nini unahitaji msaada wangu?
Tuda.
Kila siku nakuelekeza kitu hicho hicho na hauelewi kwa nini?
Nimeshakukanya sitaki kunifuatilia maisha yangu. Kwa nini usikii?
Matutu, kitu usichoelewa wewe na kukifahamu, hao unaocheka nao na kuwakumbatia ni watu wabaya sana kwako.
Kaka.
Lakini mimi naye nataka kukusaidia unaniona mjinga.
Laiti kama wangekuwa basi, yani mpaka leo ni kama ningekuwa niko hai.
Kaka, kwani umechanganyikiwa? Unaongea na nani hapa?
Binadamu ni watu wabaya sana.
Kaka.
Achana maisha yangu Tuda. Sawa?
Kiburi chako na dharau zako zitakuponza.
Kwani kaka, kwani unaongea na nani?
Kipi unahitaji kwangu?
Matutu, kiburi chako na dharau zako zitakuponza. Pindi utakapokuja kuhitaji msaada kwangu, hapo utakuwa umechelewa.
Sihitaji msaada wako. Zura. Zura.
Kila nachofanya si kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi.
Zura mdogo wangu.
Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua.
Zura, utakuja kuniua mwanangu. Mimi nimeshalala na unajua kabisa mtu anapolala ni nusu ya kufa. Unakuja haya. Lengo lako mwanangu unataka kunizimisha mapigo ya moyo. Haya, kulikoni?
Mami, nimechoka.
Kilichokuchosha nini wewe? Kuna nini?
Yaani mama, acha tu nikwambie, huwezi amini. Tumetoka hapa na kaka tunaelekea mazoezini. Ghafla barabarani akasimama. Nikamuuliza, kaka, kwani umesimama kuna nini? Au kulikoni? Hakunijibu. Akakaa kimya. Mara akaanza kuongea na mtu. Mtu mimi simuoni, lakini yeye anaongea naye tu. Ameongea, amejibishana naye, akaja akamtaja Tuda.
Tuda.
Ndio.
Mama.
Kwani mama, Tuda ni nani?
Ina maana Tuda bado anaishi?
Kwani mama, Tuda ni nani?
Mwanangu, hatuna muda wa kuelekezana kwamba Tuda ni nani. Muda tuliokuwa nao sasa hivi ni kupambana na hivi vita. Sijui unanielewa? Na hivi vita mwanangu, mimi peke yangu siviwezi. Wewe ni binti mdogo sana, lakini kwenye hili ni lazima ukue na uweze kunisaidia mama yako.
Nikusaidie kazi gani?
Ni hivi, Matutu awe anataka au hataki, ni lazima umshawishi. Tumia uwanamke wako, mshawishi aingie kwenye akili yako, utembee naye kimapenzi.
Ah, mama, kimapenzi.
Ndiyo.